Kwanza ni mechi nzuri ambayo ilikuwa na ushindani. That's why ubora wa wachezaji wa Yanga umeamua mchezo. Yes.
Unaonaje uwezo wa Clatous Chota Chama, performance yake ya leo kwa ujumla?
Huwezi kumjaji sana Clatous Chota Chama kwa sababu ameingia kama dakika 20 au 15 hivi za mchezo. Kwa hiyo huwezi kupima mchezaji kwa dakika chache. Mchezaji anapimwa kwa dakika za kutosha kama wachezaji wengine ambao wameweza kuonyesha uwezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 70. That's why tunakuwa tunamzungumza Max Nzengeli kwa man of the match kwa sababu ya ubora aliyouonyesha na mchango wake mkubwa dhidi ya Yanga.
Uchebe, tuangalie namna ambavyo Young Africans leo hii wameingia, lakini magoli matatu. Prince Dube ameingia kambani leo hii. Kwanza tuzungumzie mchezo kwa ujumla, ulikuwa mchezo wa aina gani?
Kwanza mchezo ulikuwa bora na ulikuwa umechangamka na ambao wenye ushindani, kwa sababu Namungo FC walikuwa wamekuja wamedhamiria kuhakikisha wanaondoka na alama tatu, lakini kwamba ubora wa wachezaji wa Yanga ndio umeweza kuchangia kuamua mchezo uwe wa namna gani na uwe wa matokeo gani. Kwa mfano angalia ubora wa Max Nzengeli. Ameweza kuwasumbua sana. Ameweza kusumbua sana safu ya ulinzi wa Namungo FC. Lakini sio nje ya kufunga, bado ametoa assist. Yes.
Kwa namna ambavyo Prince Dube ameingia kambani leo hii, ile chachu ya ufungaji bora Uchebe. Jean Charles huwa ni kama pale juu anawindwa windwa.
Yes, kwa sababu ubora wa Prince Dube Mpumelelo lazima apewe maua yake. Na ni never never, nataka niwaambie, never, hakuna mtu mwingine atakayekuwa mfungaji bora zaidi ya Prince Dube Mpumelelo.
Naomba urudie Uchebe kwamba
hakuna mtu mwingine au mchezaji mwingine atakayekuwa mfungaji bora zaidi ya Prince Dube Mpumelelo. Prince Dube Mpumelelo ndiye atakayekuwa mfungaji bora wa NBC Premier League msimu huu.
Mechi zimebakia chache Uchebe.
Yes, zimebaki mechi mbili tu. Mechi mbili zilizobaki. Prison pamoja na Dodoma Jiji. Hizo mechi ndio zitakazomwamlia kwamba Prince Dube Mpumelelo kuwa mfungaji bora wa NBC Premier League.
Uchebe, umeisahau dabi ya Kariakoo.
Sikiliza, hiyo tulishawaambia na narudia tena. Hatuchezi, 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 no. Hatuchezi, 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 no.
Ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mtautakaje kama GSM anavyosema Yanga bingwa?
Nani anaongoza ligi?
Young Africans.
Nani anaongoza ligi?
Young Africans.
Nani anaongoza kwenye ufungaji bora?
Yanga.
Ufungaji.
Yanga.
Magoli mengi. Yanga. Umenielewa? Unashindaje kusema Yanga bingwa?
Mechi hazijaisha namna.
Ngoja. Unashindaje kusema Yanga bingwa?
Kwa vigezo gani?
Ngoja. Nani anaongoza ligi?
Nimesema Young Africans anaongoza ligi.
Nani anaongoza kwa idadi nyingi ya magoli?
Young Africans.
Unashindaje kumpa ubingwa Yanga?
Mechi hazijakwisha.
Mechi ipi?
Bado mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo inatoa macho sana.
Sikiliza. Sikiliza. Ile mechi ya tarehe 8, mtu wa kwanza kutoa taarifa kwamba haji kwenye mchezo ni nani?
Simba walitoa barua mapema na kusema kwamba hawatoshiriki mchezo.
Na mpaka aliyesababisha Aadhibiwe.
aadhibiwe.
Na kuuliza, bodi ya ligi walisema anaingia kwenye uchunguzi kupitia taarifa ya Simba, sio? Je, Watanzania wamepewa majibu ya uchunguzi? Na kuuliza, Watanzania wamepewa majibu ya uchunguzi?
Uchebe, mimi nataka tukusikie sasa kama mdau wa michezo, manake msiongelee tu kwamba hamchezi hamchezi, mwisho wa siku hili ni jambo la kitaifa. Kuna mashabiki ambao waliumia na watu wengine kuliko kuendelea kuzipaza sauti za hatuchezi. Hebu tuje kwa upande wako, nadhani kipi ambacho kikifanyika utakuwa ni kama tiba ya hili tatizo la image?
Yes, kama tunahitaji tiba tumeshasema wana Yanga, bodi ya ligi ijiuzuru. Na uzuri wake tulishataja Almas Kasongo na Steven Mguto wafanyaje? Watupishe. Wakishatupisha wale, waje viongozi wengine watakaosimamia ligi yetu mpaka mwisho wa msimu. Na ndio hao wahusike kupanga ratiba ya mchezo wa dabi. Sisi tuko tayari kurudiana kucheza na Simba. Maana mpaka sasa hivi kama bodi ya ligi na TFF wameshindwa kutoa majibu, maana walioharibu ule mchezo wa tarehe 8 ni bodi ya ligi pamoja na nini? Na TFF. Sisi tunaelewana? Msianze kuficha ficha vitu. Kama ameshindwa kubaini mtu aliyesababisha kuharibika kwa mchezo tarehe 8, maana aliyehusika ni bodi ya ligi pamoja na TFF. Ndio maana tunasema kama mnaona ni vigumu kuhukumu, Mhukumiwe wenyewe mtoke. Umenielewa? Sisi na Simba hatuna ugomvi. Mimi Simba namtaka hata ingekuwa sasa hivi.
Sasa hiyo hatucheze na hiyo ng'oo imetoka wapi?
Inatoka wapi?
Imetoka wapi? Jeuri sisi tumesema hivi. Tunataka kufanya mpira wa Tanzania uheshimike na uendelee kuwa bora. Unakuwaje bora mpira wa Tanzania bila kufuata kanuni, taratibu na sheria zake? Mpira una sheria 17, una kanuni kwenye ligi yetu. Mwanzo wa msimu kabla ligi haijaanza, vilabu vyote 16 vinahusika kujadili kanuni mpya au kufanya maboresho. Umenielewa? Ili hizo kanuni ziweze kutumika katika msimu husika. Sasa inapokuja baadhi ya watu wachache wanaamua kuvunja kanuni au sheria hazifuatwi, ndio hapo sasa mzozo unapoibuka. Ndio maana sisi wanayanga tumesema tuko tayari kuwa mfano. Mchezo tarehe 15 mwezi Juni hatuleti timu.
Au kwa sababu tunaendelea kukusanya matokeo.
Ndio. No. Sio sababu.
Unge draw leo ungedondosha alama mbili ungesema uchezi.
Ngoja. Msimamo ni ule ule. Msimamo ni ule ule. Na tena tulishasema kwenye ligi hii apewe makofi yake tu Azam na Tabora ndio waliotuzuia sisi.
Safi.
Leo hii hizi vurugu zinakuja kwa sababu tuna alama 6 tulizozipoteza. Ukimuongeza na JKT kutuchangia kupata alama moja kwao imetuletea shida. Lakini si vinginevyo mpaka sasa hivi Yanga itakiwa tuwe tumemaliza kutangazwa ubingwa. Tungekuwa tumesha maliza hii michezo miwili iliyosalia, ilikuwa haina sababu.
Hem, tuame kwenye ligi kuu kidogo. Wawakilishi pekee wa kimataifa ni Simba, ni sahihi?
Ni sawa. Umeshasema ni Simba.
Mbona kama ni shingo upande?
Si umemwona ni Simba?
Yaani nasema si hata wewe unafahamu hivyo.
Ngoja. Sikilizeni, ipo hivi.
Twende kwa swali langu eh?
Simba ndio yupo huko. Sio ndio kisehemu yake kichaka alichobaki nacho?
Wapi?
Huko shirikisho. Tena shirikisho la wadhaifu. Shirikisho la mwaka huu halina mvuto.
Kwa utofauti wa mashindano yake mlioshiriki nyinyi?
Ngoja. Utofauti wakati tunacheza sisi huko hapa. Sisi tu wakati tunacheza tulikutana na watu waliotoka klabu bingwa. Tukashuka nao shirikisho. Umenielewa? Sisi wakati tunacheza tulikuwa nao watu tuliotoka nao klabu bingwa, tukaja nao shirikisho. Simba msimu huu kuna mtu ametoka klabu bingwa kuja shirikisho?
Hakuna.
Hakuna. Na kuuliza tena, kwa Simba kwenye hii shirikisho kuna mtu yeyote amekutana na mtu ambaye alikuwa nafasi ya pili kwenye ligi?
Kuna.
Ndio tunakusikiza wewe.
Na kusikiliza na wewe useme tunawapa faida wa Tanzania.
Twende, mimi nataka wewe.
Hakuna. Aliyokutana nao nafasi ya tatu na ya nne. Leo fainali inaenda kuchezwa na mshindi wa tatu na wa nne. Ni sawa, CRDB Federation leo hii ingepoteza mvuto kama watu waliopo championship wakutane fainali. Si umeelewa? Championship ikutanisha, yani championship ndio wakutane, yani tungesema Mbeya City na nani? Mbeya City na nani? Na Stand United ndio angekutana leo fainali. Waandishi tuseme ukweli. Hiyo finali ingekuwa na mvuto. Ingekuwa na mvuto. Ndio ambayo shirikisho Simba ambako yuko anaenda kucheza amepoteza mashindano yale, amepoteza mvuto. Umenielewa? Mshindi wa tatu kwenye ligi ya ndani na yule RS Berkane mshindi wa tatu kwenye ligi. Kinachofanya kidogo ionekane kwamba mpaka rangi ameboresha ni RS Berkane ndio anaendelea kufanya kunakshi haya marashi ya nini ya shirikisho, kwa sababu RS Berkane ni pia ni ameshaikuwa bingwa wa hili kombe la shirikisho.
Unamtazama kama mpinzani wa namna gani?